Sifa ya kwanza ni alwali, ni ule aliotawalia, kama ni mufti, kama ndiye shekhe mkuu, kama ni waziri kiongozi, yule ambao mumuita nyinyi ndio wali wenu. Lakini pia kuna na sharuti, lazima na yeye pia awe amejieka, pia iwe na yeye ni Mtume asema falia umma akraukum, awe mwenye kutangulia kwenye swala awe ni afkahukum, ni mjuzi wenu au ni msomi wenu. Zote hizi huwa zimekosekana katika mujtamaa wetu. Pengine wewe ni tajiri, utaambiwa uswalishe. Fayatakaddamu au yukaddamu ghairahu, yeye atatangulia yule wali au atamtanguliza mtu. Walau fi milki ghairihi, japokuwa si katika milki yake. Wewe sio umetawalia pale Mombasa, pengine wewe umetawalia Malindi, lakini maadamu ni mudiri, pengine wewe ndiye nani, waweza kutumia hizi power. Wasakinu bimilkin, na awe ni mkazi wa pale mahali, au i'aratin, au amekodisha, au ijaratun, au ameweka kwa ijara, ameketi kwa ijara, au wakfin, au kwa wakfu, au wasiyatin, au kwa wasia. Yatakaddamu au yukaddamu, yeye atatangulia au atamtanguliza mtu. Illa anna almuira, yule mwenye kukodisha, manake mwenyewe, ahaqu min almustairi, yeye ana haki zaidi kuliko yule alokodishwa. Mwenyewe ana nguvu zaidi kuliko tenant. Hapa kwenye misikiti, kwenye nino yetu, katika society yetu, ambaye ni wali huwa ni yule ambaye kwamba yeye ametawalia yale mali, yeye yule ndio wali. Yaweza kumtanguliza mtu, lakini na yeye pia ni lazima awe ni mtu ajua kusoma. Lakini huku Chagua wewe mwenyewe basi utafanya utakavyo. Kisha wasayidu, na bwana, ahaqu min abdihi, ni haki zaidi kuliko mja wake. Alladhi, ambaye kwamba laisa bimukatabin, hawakuandikiana.
Wasayidu.
Ha?
Wasayidu.
Wasayid, na bwana manake mngwana, ahaku min abdihi, ana haki kuliko mja wake. Yule yeye ana haki yule bwana kumshinda mtumwa. Alladhi laysa bimukatabin, tena yule mtumwa ambaye kwamba hawakuandikiana. Kuna mtumwa ambaye huandikiana kwamba umesema kwamba mimi nikikupa kitu kadhaa, nikikupa mitende kadhaa, mimi nishakuwa huru. Yule aitwa mukatab, musha sign agreement. Wal imamu ratib, imamu alokuwa ni ratibu. Tuseme kama ndani ya mji kuna imamu ambao ni ratibu hapa, ambao ni Muhsin au ni Ustadh Muhammad, ni imamu ratib. Ahaqu min ghairi alwali, yeye ana haki zaidi kuliko yule wali. Usiwe ni kadhi wewe ukajiingiza tukaja ukataka kuswalisha, maadamu kuna imamu ratib pale, ni yeye akupe ruhusa. Fayatakadamu au yukadamu, atatangulia au aweza kumtanguliza mtu. Kisha thumma qudima al-afqa, kisha utangulizwa yule ambaye kwamba ni fakihi. Thumma al-aqra, kisha baada ya fakihi ni yule msomi. Kwanza uangalie mwanachuoni aliyosoma, kisha uangalie ajuaye kusoma, kisha thumma al-awra, kisha ataangaliwa mcha Mungu zaidi, kisha thumma man sabaka bilhijra, kisha ataangaliwa yule aliyotangulia kugura Maka, kutoka Maka kwenda Madina. Hapa tuangalie ile situation ya Madina. Huwa au ahadu abai, yeye au baba zake. Thumma man sabaka islamuhu, kisha yule aliyotangulia kwenye Uislamu. Thumma nasib, kisha angaliwa nasaba yake. Kisha thumma hasanu dhikri, utajo wake uko vipi. Kisha thumma nadhifu thawbi, angaliwa nguo yake unadhifu yake. Thumma nadhifu albadan watayib, kisha uangaliwa nadhafa ya nguo na kiwiliwili na manukato asuna. Thumma hasanu saut, kisha kuangaliwa sauti. Thumma hasanu sura, kisha kuangaliwa sura. Fa in istawau, wakiwa wote zote zimekuwa sawa sawa, wote wako sawa sawa, basi akra, utapigwa kura katika hawa wawili. Waladlu, Mwadilifu aula min alfasiq, mwadilifu ni bora kumshinda fasik. Wa in kana afqah au akra, ijapokuwa yeye ni msomi au akra au ajua kusoma ya. Walbalighu aula min asabi, uangalia balighi kuliko kijana. Wa in kana afqaha au akra, angalia yule balighi, japokuwa kijana aweza kuwa ni afqah au akra. Walhurru aula min alabdi, na huri ni bora kushinda mtumwa. Wayastawi alabdu alfaqih, pale uangaliwe tena yule abdul faqih, mtumwa ambaye kwamba ni faqih. Walhurru ghairu alfaqih, mwangalio huri ambaye kwamba si faqih, atatanguliwa yule abdu ambaye ni faqih. Walmuqimu pia mtu ndani ya mji, uangaliwe yule ambaye yuko mjini pale kuliko mtu msafiri. Wa waladul halali aula min waladi zina, na kijana cha halali ni aula kuliko kijana cha zina. Wal ama kalbasir, tongo ni kama mwenye mato. Ndo Ummi Maktum akiwekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hapa alikuwa jamaa kwa kuingia Bolingo.
Naam.
Bolingo. Bolingo akiingia kuswalisha, alikuwa mwingine kuswalisha bure. Jamaa kamwekea fujo, sema wewe huoni wewe kuswalisha vipi? Tumuulizeni Mwalimu Sheikh Abdallah, tumuulizeni. Akamuuliza nani Sheikh Abdallah, akamwambia anaweza kuswalisha. Akasema vile vile kwa aone na
Lakini sasa angaliulizwa wale wenye mato, yeye mtongo na hajui kusoma pia hajui, vipi aswalishe? Manake si msomi. Wako wenye mato ambao wasomi. Siku moja basi baadaye, manake Sheikh Abdallah bana nimwambia habari, hebu simufunga hizi.